Hiyo.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Ya, endelea.
33. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
Hapo ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Yaani kabisa ni nani anaweza kwenda kusimama mbele ya mahakama yoyote, mbele ya mamlaka yoyote akamshtaki mtoto wa Mungu? Nani? Wewe unawezaje kusimama madhabahuni afu unawashtaki watoto wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki watoto wa Mungu? Endelea.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mungu ndiye alo, mwambie jirani yake, Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Hey, usisikilize mwanadamu. Mwanadamu asikwambie kitu chochote. Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Na yeye ameshasema huyu nimempa haki. Imeisha. It's done. Malizia.
34. Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Nani atakayehukumia adhabu? Endelea.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, tena ndiye anayetuombea.
Endelea.
35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Alo, ni nani? Ndio hichi nilichosema. Ni nani? Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Maana kuna watu wameanza kutenga watu kwa upendo wa Kristo, kutoka kwenye upendo wa Kristo kwa sababu ya mwili. Nani? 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 Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Endelea.
Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi?
Dhiki? Halo? Au uchi? Au kwa sababu tu umevaa kimini umeona basi umepata shida. Unapata shida tu kwa sababu mtu kavaa eti kimini. Kimini. Ngoja nikwambie, wakati fulani tulienda na mama wa Neema Amerika. Tulipofika pale California, tukasema twende tukatengeneze, tukatembee sehemu moja inaitwa beach fulani inaitwa Santa Monica. Tukaenda Santa Monica. Vitu ambavyo tumevikuta Santa Monica. Si ndio mama? Ni shida. Nikasema hapa angekuja mtumishi, yani kuanzia beach mwanzo mpaka mwisho ingekuwa shindo katika shindo shindo katika shindo katika shindo katika mpaka shindo na Yesu. Maana vitu vilivyokuwepo hapo. Yaani ubichi nzima wamevaa tu bikini na nini hivyo. Na visidiria tu na bikini basi. Iwe baba iwe mama. Yaani wao hivi nini kinawapelekea kufanya vile? Culture. Hawako mwilini. Alafu baba haoni shida, yuko tu na binti yake. Yaani haoni shida. Yaani watu wamekuja na gari yao, sio wakapaki, baba, mama na watoto. Wote wanashuka, baba, watoto wameshika vidude vyao si vya kuteleza si nini. Baba kashika lile dumu lile namna ile kubeba chakula nini nini. Baba kapiga tu chupi yake namna hii, mama naye kapiga kibikini na kisindiria namna hii, watoto nao, hey, dad, hey, thank you dad. Hamna hata shida. Nini kinawafanya wawe vile? Culture. Yaani kwao sio issue. Sasa unataka kuniambia watachomwa moto? Think big. Watachomwa moto. Lakini unajua Petro kuna mara ametuelekeza tuvae mavazi yanayotustiri. Jamani, nimesema mavazi ni culture. Kina Petro kina nani walikuwa wanaongea culture ya kina nani? Ya kwao. Culture ya Wayahudi sio tu kuvaa bikini, kuacha nywele wazi. Culture yao hata nywele haiachwi wazi. Wanaita nini? Hijabu, ndio? Ile ni culture ya Kiyahudi.